Naam, shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa salama kabisa?
Alhamdulillah, nashukuru. Hofu kwenu?
Na tuko salama kabisa, alhamdulillah.
Mashallah.
Hatuwezi complain.
Kheri.
Kuna hii swali ambayo ni msemo haswa, ni msemo ambao watu wamezoea kuisema, na watu ambao wamezoea kuisema pia ni Waislamu, na ndio maana leo nikaamua kuileta hili swala hapa angalau utusaidie kujibu.
Mm. Mm. Naam.
Na pia nafikiri niliweza kuileta katika kipindi kilichopita, lakini sikuwa na wakati wa kuweza kupata majibu, hatukuwa na wakati.
Naam.
Sasa kuna hawa watu ambao wanapenda kusema ndoa zinapangwa na Mwenyezi Mungu, yani ndoa zinapangwa kutoka mbinguni.
Naam. Naam.
Sasa mimi nilikuwa nauliza, je, hizi ndoa ambazo tunaziona tu watu wakizozana kila siku, watu wanapigana mpaka wengine wanaishia kuachana, je, hizi ndoa zimepangwa pia na Mwenyezi Mungu? Manake Mwenyezi Mungu hawezi kupanga kitu kibaya. Sasa ndio maana nauliza hii msemo wa kusema kwamba Mwenyezi Mungu amepanga ndoa, je, hii kuna aya inayosema hivyo ama iko vipi?
Naam. Naam.
Hebu tuthibitishie hilo, tufafanulie hilo.
Naam. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naam, hakika katika swali lako ni msemo ambao uko sana. Nafikiri hata katika kipindi kilichopita naam, tulikuwa tukizungumzia masala kama haya.
Ndio.
Hatukuzungumza sana, na nilikuja kama swali.
Ilikuja kama swali.
Naam, nilizungumza kisha akawa kakangu akanipigia simu kuni challenge kayo.
Binjuma.
Naam, sisemi ni challenge, lakini kila mtu ana elimu yake pale imefika.
Ndio.
Naam, Allah pia anasema fawqa kulli dhi ilmi alim, kila mwenye kujua kuna mwingine yajua zaidi. Naam, katika swali lako hakika la kama ndoa inapangwa na Mwenyezi Mungu ni kwamba ni msemo ambao watu wako nayo, na nafikiri sana inatokea yani kwa sababu ndoa ni riziki na riziki inaletwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba pia katika aya hakika kuna aya ambayo inazungumza kwamba ndoa inapangwa na Mwenyezi Mungu. La, naam, hakuna dalili ya hiyo. Na kisha labda katika fikra zao, yani tuseme, yani katika yani kulemea kidogo tu, lakini si ati inasema yani kwamba Allah ndo anapanga. Ni kwamba hata Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza, anasema katika Quran, yani azani la yankihu illa zania, yani mwanamke mzinifu hawezi kuoa ila mwanamume mzinifu, yani mwanamume mzinifu ataoa mwanamke mzinifu, na mwanamke mshirikina ataolewa na mwanamume mshirikina.
Ni wa mwana. Ataolewa na mwanamume mshirikina.
Naam. Na katika aya nyingine iko katika Surat An-Nur, yani tukizungumza yani mwanamke mzinifu yani ataolewa na mwanamume mzinifu. Na kisha pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea anasema kwamba pia katika sura hiyo hiyo mbele anasema wake wema ni wa waume wema, naam, na wake waovu ni wa waume waovu.
Ni wa kwa kweli.
Sana hii ikiletwa ya wake wema ni wa waume wema, ni kwamba katika kisa ambacho Nana Aisha radhiallahu anha aliposingiziwa, yani katika kisa chake ni kirefu, lakini hatutakitoa kisa hicho, isipokuwa tutataja yani katika pale ambayo itatufaidisha.
Ndio.
Ni kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam, Aisha alikuwa ni mke wake, Aisha radhiallahu anha, na kisha Aisha alisingiziwa, ama yeye ni mke mwema, akamsingizia, kisha ikawa ni maneno imeenea.
Naam.
Na kisha Mwenyezi Mungu katika sura hiyo hata ikianza, yani Allah katikati amewarudi yani wengi, hata kuna masahaba masahabiyat wote wamerudiwa na Allah katika ile, kwa sababu hamungekuwa na fikra kama hii, yani kumdhania huu ni mke mwema, ushaona. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam si kwamba alilemea yani kumfikiria Aisha ameifanya yani katika jambo kama lile, lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam alimueleza Aisha, na pia katika yeye kumrudisha yani kwa babake ni kwamba alimueleza, ya Aisha, ikiwa umefanya kweli basi leta maghfira kwa Allah. Yani mtume hakujifikiria pia yeye, alimfikiria Allah subhanahu wa ta'ala, yani katika mapenzi ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala katika kumthibitishia mtume wake, yani katika moyo wake kuweka iwe thabiti, yani na katika moyo wake ukunjuke, ni kama Mwenyezi Mungu anamueleza mtume kwamba wake wema ni waume wema. Yani wewe ni mwema Rasul sallallahu alaihi wasallam, vipi tutakuletea mke ambao ni muovu?
Hatuwezi kuletea mke ni mwovu Aisha.
Hatuwezi.
Kwa hiyo anamthibitishia kwamba Aisha ni mwema, yani hawezi kuingia katika hayo, ushaona.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa hapa Mtume pia anathibitishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiangalia kweli kuna msemo ambao unasema kwamba ndoa inapangwa na Allah. Lakini ukiangalia huku Rasul sallallahu alaihi wasallam anazungumza, anasema usimlazimishe mtu kuolewa na mtu ambaye hamtaki.
Mm.
Leo tukiangalia kuna watu wameolewa na watu ambao hawakuwataka, wamelazimishwa, wako wengi, na si kwamba ni msemo wa leo.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwamba hapa ukisema ndoa kama ile imepangwa na Allah, hakika utakuwa hauko sawa.
Mm.
Ile ndoa haijapangwa na Mwenyezi Mungu.
Lakini ustadha, kuna baadhi ya wanawake wema, wazuri, mtu ibada zake anazifanya vizuri, mwanamke mpole, lakini ameolewa na mtu ambaye ako opposite na tabia zake.
Naam. Kabisa.
Mtu ambaye hatafuati dini ya Kiislamu kabisa.
Naam.
Je, katika hali kama hiyo tutaizungumzia vipi?
Ndo hapa tukasema ni choice.
Mm. Ni choice, ehe.
Ushaona? Yeah, naam. Kuna yani mtu huyu ni mwema na huyu mwingine si mwema.
Mm.
Yani itakuwa ni kama unasema yani kupingana na mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mm.
Naam, huwezi kupingana na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio. Mm.
Ukiona ndoa kama ile, yani hata wewe mwenyewe kifikra, yani ukizungumza, hata ukianza kuzungumza hapa ni kwamba kuna ndoa ambazo hazikai, zitavunjika.
Mhm. Ndio.
Kwa nini zivunjike ndoa kama zile? Na haziwezi, yani na zikikaa zina misukosuko.
Mm.
Ikisema mtakaa kule ndani ni misukosuko.
Ndio. Mm. Ndio.
Kwa sababu maneno ya Mwenyezi Mungu haiwezi kabisa kwenda, yani tuseme ni mrama, yani haiwezi kwenda kabisa kinyume.
Mm. Mm. Maneno ya Mwenyezi Mungu ni maneno perfect, ndio.
Naam. Naam, perfect. Naam. Kwa hiyo ndoa kama ile ni kwamba akiwa yule mwema na kuna muovu, yule mwema anafaa kumvutia huyu tuseme ni muovu kwa katika njia ya wema.
Mm. Mm. Ndio.
Huyu muovu anafaa kufanya istighfar nyingi sana, kufanya tauba, istighfar kuelekea katika njia ya Allah, ile ndoa itatengea.
Mm. Mm.
Lakini ikiwa huyu muovu atakaa na uovu wake na huyu mwema atakaa na wema wake, hii ndoa bila shaka itakwenda kuvunjika huko mbele, haiwezi.
Mhm. Mhm.
Naam, ndipo pale utaona kuna kisa cha Firaun na Asia.
Mm.
Asia alikuwa ni mwema, Firaun ni muovu.
Mm. Ndio.
Naam, na Asia alikuwa amekaa na Firaun miaka mingi, yani tuseme.
Mhm. Mhm.
Lakini alipokuja kuona kweli ilifanya nini?
Mm.
Ilikuwa ndoa kama ile haiwezi kukaa, ilikuwa kuna misukosuko.
Haiwezi kukaa, ndio.
Naam, Allah kamuokoa Asia.
Asia.
Naam, Firauni akabakia pale pale. Kwa hiyo hapa ndipo pale unaona kwamba haiwezi, yani maneno ya Mwenyezi Mungu haiwezi kwenda kinyume.
Mm. Mhm. Haiwezi.
Kwa hiyo ikiwa ni muovu atakwenda na muovu tu.
Mhm.
Kwa hiyo hii ndoa itavunjika huku mbele, ima huyu muovu aweze kurudi katika njia ambayo ni ya sawa, aweze kufanya istighfar.
Okay. Mm. Mhm.
Hata ikiwa watu tuseme wamekosea huko mwanzo wakaingia katika ndoa, ni mpaka walete istighfar, yani katika kutubia katika makosa ambayo wameifanya, kisha ile ndoa itakuwa kuna rahma na mawadda.
Mhm. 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 Mhm.
Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndoa wanaleta rahma yake na mapenzi yake, lakini kwa watu wapi?
Mm. Mhm. Mhm.
Wale ambao ni wema wameingia katika ndoa katika ucha Mungu na katika usafi.
Mhm. Mhm.
Ikiwa mumeingia katika ubaya, ni mpaka mlete istighfar, Allah ndo atawaletea mawadda na rahma.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bila hivyo itakuwa misukosuko misukosuko mpaka inaishilizia ile ndoa kufanya nini?
Ndio.
Kuvunjika. Naam.
Kuvunjika.
Kwa hiyo katika kuolewa ama kuoa sana, hasa ni katika kuolewa, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni choice ya wewe mwenyewe. Naam.
Mm.
Lakini katika familia, undugu, mtoto wako, mzazi wako, hii imeunganishwa na Allah, haiwezi vunjika kamwe mpaka kiama.
Mm. Mhm.
Naam. Lakini katika hii ni kwa sababu it's your own choice, hii inaweza kuvunjika.
Na unaomba Mwenyezi Mungu akuelekeze katika kumake ile choice, eh?
Naam, muombe Mwenyezi Mungu akuelekeze katika kumake choice, Allah atakusaidia katika kumake choice. Yaani tuseme Mwenyezi Mungu saa hizi wajua, tuseme mimi nitaolewa na nani ama wewe Samira utaolewa na nani?
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Allah yuwajua tayari.
Ndio.
Lakini choice ni yetu. Ushaona?
Ah.
Ni wewe mwenyewe you'll make your own choice. Sasa huenda uta make choice ambayo ni wrong.
Mhm. Ah.
Hii ndoa haitaweza kutengea.
Ndio.
Naam. Mpaka pale yani uta make choice ambayo ni correct, ambayo inaambatana na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wake wema ni waume wema na wake waovu na wake waovu.
Mm. Ni waovu.
Mzinifu hataolewa ila na mume mzinifu.
Mm.
Yani ikiwa na uzinifu ni kwamba mtu yani amedumu katika zina.
Mm.
Naam.
Mhm.
Ushaona?
Ndio.
Akiwa anadumu katika zina, ima yuko ndani ya ndoa ama ima yuko nje ya ndoa.
Mhm.
Basi akiwa ndani ya ndoa, ile ndoa yake ikiwa kuna mmoja ni mwema, ile ndoa haitatengea, hiyo ndoa huenda ikavunjika.
Mhm. Mm. Ndio.
Na ikiwa hauko katika ndoa, Basi utakutana na mwenzako, kwa sababu utazini na nani?
Ndio.
Ila utampata yule ambaye.
Hapa nimejifundisha kuwa ukijijua wewe ni mwema, kwa mfano, hakikisha unachagua mtu ambaye yuko kama wewe.
Naam, naam. Ni